Sasa haya yote tunatakiwa lazima tuwakomboe wenzetu. Wenzetu wanaumia na sisi wenyewe sasa hivi tuko taabani. Mtu anafika kumwendea mke wa mtu, anampigia simu na mumewe yupo, anamtumia meseji. Matokezo yake mume kuna siku kaichukua ile simu akaisikiliza yeye, mwanamke alikuwa hayupo, ikalia, akasikiliza yeye, akatoa sauti ya kike naye, nipo hapa, unasemaje? Wanaume na sisi tunayaweza kabisa. Lazima mwanamume uwe na psychology bwana, sababu wewe ni kiongozi. Sisi ni viongozi, psychology lazima tuwe nayo. Akajiregezea sauti akamwambia, basi njoo kidogo baadaye, huyu jamaa atakuwa hayupo. Jamaa likakubali, jamaa akachukua sauti ya mke. Jamaa likakurupuka mbio, likaingia pale, akamuona, akajua kumbe jamaa yenyewe ndio huyo. Basi akawa sasa wakati mwingine anachukua simu yake anamtumia message za mapenzi. Mwanamume ndo anatuma message za mapenzi, ninavyokupenda wewe mimi, usingizi sipati, sijui nani na nini, oh, wallahi unaniua mie, sijui nani na nini. Ha. Kuna watu humu bwana wewe. Katuma message kama hizo mpaka jamaa kaingia tele. Na akeshatuma anafuta, akeshatuma kule anafuta, sija kaziona mkewe. Basi ikafikia muda mpaka yule mwanamke wallahi tayari anajua, do, huyu mume wangu kuna mambo anayajua nini. Unajua mwanamke hodari sana kuyajua hayo. Wanawake tunasema wakitengenea wanawake wema, mwanamke akiwa mwema huwa mwema na akiwa mbaya huwa mbaya kweli kweli. Hata mchawi wa kike na mchawi wa kiume, basi mchawi wa kike ni mbaya zaidi. Wote wabaya, lakini mchawi wa kike hana huruma. Mwanamke ni mtu wa huruma, lakini akifikwa kutokwa na huruma hana sumile. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuongoze, atuepushe sisi na ndugu zetu, mama zetu,